Mkutano wa Simba Sports Club, mkutano mkuu wa Simba, moja kati ya swala ambalo limezungumzwa na mwekezaji wa Simba ni kwa namna ambavyo wamewekeza Simba ya msimu huu. Amezungumza bajeti ya Simba sasa hivi ni zaidi ya bilioni 25, lakini pia zaidi ya bilioni 7 kutumika katika usajili wa msimu huu. Unaiona vipi hiyo? Lakini pia kwa mengi ambayo yanaelezwa katika usajili ambao umefanyika na ambao unaendelea, majina kuhusishwa ndani ya Simba.
Ya ni kweli kwa sababu ukiangalia Mo Dewji ndio tajiri na pia ndio mwenyekiti wa bodi tem hii, na akisema amesema, na alichoahidi na kusema vyote amevitimiza. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao wana Simba walilalamikia kiupande mmoja au mwingine kwa msimu uliopita, hilo jambo alifanyia marekebisho na akalifanyia usahihi. Nadhani vyuma vimetua, kina Debra, kina nani hawa, kina Mpanzu na kina Jancha Zawa. Tumepata kuwaona wachezaji wazuri na wachezaji wenye kujituma na wachezaji wenye kuvuja jasho. Kwa bajeti aliyoitaja kwa bilioni 7 mpaka sasa, it means kwamba kwa bajeti nzima aliyotaja kwamba bilioni 21, si ndio?
Bilioni 25.
25 ya. Kwa maana yake mpaka sasa ametumia takribani bilioni 7, na katika bilioni 25 maana yake imebaki takribani bilioni 18. Maana yake ana uwezo wa kuchukua mchezaji yoyote kwa hali yoyote na sehemu yoyote. Na kwa bajeti hizo alizozitaja ni kwamba bado mchakato unaendelea na bado kiu ya wana Simba wanahitaji timu yao bado iwe vizuri, kwa sababu tuna mashindano mengi ya CAF Confederation Cup ya kwenda kuchukua kombe lile. Huwezi kwenda kuchukua kombe lile kama huna wachezaji bora na wachezaji wazuri. Kwa hiyo alichokitimiza Mo Dewji na alichokisema ni swala la sahihi kabisa.
Mmoja kati ya jina ambao pia lilikuwa linahusishwa pamoja na wale ambao wamesajiliwa kina Mpanzu na wengineo, Feitoto amekuwa pia ni moja kati ya gumzo ndani ya Simba. Hii pia pengine wana Simba walikuwa wanatamani kumuona mwekezaji wao na rais wa Simba akilizungumzia ujio wa Feitoto ndani ya Simba katika ile bajeti ambayo imezungumzwa. Hii unaliona ndani ya Simba na kile ambacho kimetokea katika mkutano mkuu wa Simba.
Ya ni swala ambalo linaongeleka na lipo kwa sababu bosi amekuja kwa ajili ya mkutano, na vitu kingine ni swala la Faisal kumalizana naye. Kwa sababu kijana anahitaji mafanikio na kijana anahitaji acheze timu ambayo itaweza kumpush na kumpeleka mbele katika career yake. Na ukiangalia katika timu ambayo inaweza kumpush kumpeleka mbele katika career yake ni Simba Sports Club. Kwa hiyo that means kwamba Mo Dewji yupo na cabinet ya Azam na pia yuko na mawakala wao jinsi waweze kulimaliza hili swala hili. Punde si punde, either ni dirisha dogo au dirisha kubwa, kijana anaweza akatua pale Msimbazi ili kuendeleza gurudumu ya kufanya Simba iweze kufika hatua za mbele. Lakini sana sana zaidi ni ile dirisha dogo, kwa sababu tuna uhitaji wa kucheza katika CAF Confederation Cup tukiwa timu imara, na bado timu yetu katika ule muunganiko ambao tunahitaji pira biriani bado haijafika kwenye standard ya 100%. Kwa hiyo sasa hivi iko kwenye at means 50%, bado 50% nyingine ili ku compact iwe 100%. 100% tunaipataje? Tunaipata tukipata wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kuitumikia Simba katika quality yao ya hali ya juu. Ukiangalia katika quality ya hali ya juu tunamzungumzia Faisal Salum Feitoto, tunamzungumzia Feitoto ili aweze kuongeza nguvu katika timu ya Simba. Tulimpigia kelele Elie Mpanzu Kibisawala, lakini bosi ametimiza swala lile na amemalizana naye. Kwa hiyo kama swala la Mpanzu limemalizwa, iweje swala la Faisal lisimalizwe? Maana yake bosi amelitendea haki leo swala, ni swala la muda tu, tusubiri wana Simba, kwa sababu kule nao Azam wanajitahidi wazidi kuongeza mshahara ili kijana wao wabaki, lakini Simba tunadhamiria ili kuweza kumnyakua Faisal Salum Feitoto.
Unadhani mkutano wa msimu huu ambao Simba ameufanya, kuna mengi yanajadiliwa, kuna vitu vya msingi havijazungumzwa. Unadhani wanachama na mashabiki wa Simba mmeridhika hasa na kile ambacho kimezungumzwa na viongozi wenu siku ya leo?
Ikiwa wanachama waliofika pale na walipata muda wa kutoa hoja zao na walisikiliza ajenda, ni kwamba wamekubaliana na hicho kitu, na sisi sasa hivi hatuko kufanya mifarakano wala mitafaruku wa klabu yetu, kwa sababu klabu inaenda vizuri, tunachokihitaji kinapatiwa na mwekezaji kama alivyo. Hela sasa hivi haibani, anaitoa kwa wakati, anasajili wachezaji ambao tunawataka. Kocha akisema huyu simtaki, huyu anakuja kwa muda kabisa. Kwa hiyo maana yake tupo kwa ajili ya kutengeneza timu, na ukiangalia tuna mechi ngumu inayokuja mbele yetu. Hiyo ndio itatupa mustakabali wa kwenda kusimama pale juu au kuwa vipi katika msimu huu. Maana yake Tusiseme kwamba tumedraw na Coastal Union. Bayer Leverkusen amedraw 2-2, wakina Bayern Munich wanafungwa UEFA Champions League. Hiyo ni kawaida katika mpira. Umeona? Kwa hiyo kuna muda unapoteza, kuna muda una draw ikiwa uko nini na consistency ambayo kila siku unashinda. Leo hii tunaona Bayer Leverkusen alishinda mataji, alicheza direct. End of the day msimu huu amekuja anaharibu kwa sababu aliamini kwamba wachezaji hawa wangu wananitosha. Lakini unapokosea ndo unaona madhaifu yangu yako hivi, yako sehemu fulani. Na wachezaji wana tabia moja wa Afrika, mnapowasifia sana maana yake wanaenda wanajisahau, wanajiona wako bora. Kwa hiyo kitu kilichotokea pale, makosa tulichotokea pale mechi ya Coastal Union, tuwafute wana Simba, that is football. Ukirivaa kwa watani wetu nyuma mwiko, walishawahi kufungwa na Azam FC goli 2-1 kwenye ligi. Wakaenda wakatulia, wakaenda wakaangalia lengo lao, wakaenda wakacheza na Mamelodi Sundowns kama sikosei, walicheza mchezo mzuri, sema ndio hivyo, kwa sababu ni timu ndogo waliweza kutolewa. Lakini kwamba kuna muda ikifika makosa yale yakitokea, hatujafungwa ni draw, Yanga hawezi kucheza consistency kwamba mechi zote akashinda, hiyo hakuna ligi hiyo. Maana yake atafika muda naye atadraw, atapoteza alama 2, sisi tutaenda mbele. Kikubwa ni kikubwa tu, tupe moyo timu yetu, tuipigie dua tuweze tukishinda mechi, kwa sababu Yanga ni timu ambayo inatuingilia sana katika mambo yetu, wanatufanyia ule ufiti na fitina nyingi. Ukiangalia walienda kujitumbukiza KMC pale kucheza na Cosmopolitan ili wacheze friend match, lakini walienda kufikia vitu vyao ambavyo wenyewe wanavijua, wakatuharibia ile timu yetu. Na tuliongea tukasema hawa wamekuja kucheza friend match, walichokifuata kwamba wanakuja kufanyaje, kuliharibu uwanja. Na viongozi wetu tukawaambia kuweni makini sana na hawa jamaa. Kwa hiyo ukiangalia tangu tulipotoka kule tukaja, maana tulipotoka katika ile mechi ndio mechi ya kwanza tunakuja kucheza pale na Coastal Union, unakuta wachezaji wanacheza kama ambao wamewekwa mizigo kwenye,
Kwa hiyo Simba, kwa wataka kusema Simba inalogwa au imelogwa
so yani hiyo ni kawaida wale, si unajua wale waruka ukuta.
Ina maana kurujuani haijafanya kazi.
mapema sana wana Simba, mapema sana.
Kurujuani tutaipiga hapo tarehe 19, kwa sababu pale Kurujuani tulipiga kwa ajili ya nini? Kuilinda timu yetu, lakini tunaona vizegele mkuti wameingia, wametumbukiza vitu vyao mule, wameona wanaanza kutuharibia.
Kauli ya mwekezaji rais wa Simba leo anakwambia kwamba wana Simba muache fitna, fitna, achaneni fitna.
Lakini
Kwa hiyo hicho anachokizungumza ni moja kati ya fitna.
fitna ndio inaokuja hivyo kwamba kuna wengine wanatumika na upande wa pili. Ndio maana tunajitahidi ili tuwe pamoja, tutengeneze uwanja wetu, mambo haya yatakuwepo, hatutomkaribisha kuja kuchukua mazoezi.
Kwa hiyo mnaambiwa muache fitna. Hata kuamini kwamba unarogwa na mtani wako nazo ni fitna.
Hii ni yani kuamini kurogwa ni kawaida, kwa sababu mtu anaruka ukuta anafanyaje? Hii ya kuzungumzia kwamba kurogwa na nini na mtani wako kwamba ni fitna, anayomzungumzia hiyo. Fitna zile maneno ambayo yame kama hivyo yametokea kwamba mwekezaji hela itoi si hivi na hivi, hizo ni fitna moja hapo. Timu haifanyi vizuri si na nini, mna usajili, hiyo ni moja hapo nini fitna. Lakini sio kwamba upande wa pili wanatufanyia mambo mabaya afu tukae kimya. No, fitna zipo upande mwingi. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi sana soka letu tulikuze kwa upande wa tulishike timu yetu, tuisomee dua, wachezaji wetu tuwalinde, ili tutakapocheza mechi zetu kama hizi tucheze kwa juhudi kubwa sana, kwa sababu mechi inayokuja tarehe 19 sio mechi ya kitoto, na wanasimba tuwe wamoja. Hata ikitokea mechi tumedraw, ikitokea mechi tumepoteza, tusipagarangishe, kwa sababu hawa wanachokifanya wanatia yani madhila kuonekana timu yetu ni mbovu. Jana juzi mechi ya Coastal Union wamsema sana Pimpin Kamara Musa, lakini lile godoro lao wakumbuke tu Tarik Sefu alilipigia nje ya 18 pale Complex Chamazi akalifunga goli hivyo hivyo lilitoka. Umeona? Lakini hiyo waongelei, wanaongelea Pimpin Kamara ili mradi si tumuone nini huyu kipa wetu ni mbaya, arudi kipa wao mwingine ambao wataweza kumpitishia bahasha zao. Sisi hilo tulikubali kwa sababu sisi yule ni kipa wetu na tunamwamini, wao waseme wamalize, lakini kipa wao pia ni Tambara, anatoka na yeye alifungwa goli 3 na Sopu, watuongee hilo. Pimpin Kamara ulimuona mchezaji gani alimfunga goli 3 mfululizo? Lakini wao walifungwa tena finali goli 3 bila. Alifungwa nini 3-3 toka, lakini alifungwa 3 na mtu huyu mmoja. Sopu, Abdul Suleiman Sopu alimfunga goli hizi na akakutana naye tena akamnyuka tena pale pale. Nini? Yaani alimfunga hili consecutively, alimfunga kama karibu takriban mara 3 mfululizo kila mechi aliyokutana nazo.
Kwa hiyo kusema kwamba Diarra ni tambala kuliko Spider-Man Kamara.
Hiyo ni tambara tu kawaida, wasione tu kwamba yule kipa kwa sababu hakutani na timu yenye kashikashi. Akikutana na timu yenye kashikashi anakula. Angekuwa ni kipa mzuri kule, sikaenda timu yake imeenda kucheza AFCON kaifikisha wapi?
Zinho, kauli ya mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu leo anakuambia kwamba kuna baadhi ya wanasimba ambao mnaongea tu kuhusu Simba na viongozi wa Simba, mnalaumu tu ikiwa hamchangii hata chumvi, hamchangii chochote.
Unaamini kauli hiyo ni sawa kwa kiongozi wa Simba kwamba wana Simba hata mkiona jambo gani ndani ya Simba msilaumu kwa sababu hamchangii chochote?
Kauli ya kusema kwamba mtu anaongea tu asichangii chochote, hiyo haipo sawa, kwa sababu wana Simba anatakiwa awe tu na kauli, kwa sababu timu ile ni ya wananchi. Hata kama mimi sichangii kwenye hicho chama kuingia, si kwenye kadi, lakini pale uwanjani anayokuja yule ni sokwe au ni jini. Maana yake mimi natoa
Kwa hiyo unahisi ya kwamba Murtaza Mangungu amekosea kuwasema wana Simba hamchangii hata chumvi hata shilingi 100.
hapo ajirekebishe, hatuchangii. Kwa sababu hayo mapato yanayotokana na mechi zetu ni mapato ambayo yanatokana na washabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba akiingia pale, mtu akilipa 10,000 yake ni sasa kama na ada mwanachama mtu analipa shilingi 30,000 sijui shilingi ngapi ile. Lakini mwana Simba anayeingia mechi karibia takriban 4-5 analipa zaidi ya ile hela ya mwanachama anayelipa. Sababu mtu kama anakata tiketi ya shilingi 20,000, mpige 20,000 mara 5 shilingi ngapi? 100,000. Mwanachama anachangia hiyo 100,000 kwa mwaka mzima? Haiwezekani. Maana yake kwamba yule mshabiki anachangia hela nini sawa sawa na yule mwanachama, kwa sababu mshabiki kama mshabiki ni mtu ambaye anaisupport timu yake, anao authorize yote ya kufanyaje, ya kuongea, kwa sababu ile ni timu yake. Maana yake anaichangia. Akija uwanjani, ingekuwa Simba ikicheza watu wasiende uwanjani, ingekuwa leo hii nini timu ingepata mapato kwa upande mwingine, maana yake singepata. Lakini yule mwanachama mdogo anayetoa shilingi 3,000, anayetoa shilingi 2,000 kukata tiketi, maana yake anaichangia timu yake kuingia.
Kwa hiyo mwenyekiti wa Simba amewakosea mashabiki na wanachama wa Simba ambao mnajitolea fedha zenu kuingia katika viwanja mbalimbali hata kama hamuichangii timu na hata kama hamna kadi ya wanachama, lakini mnajitolea kwenda viwanjani. Amekosea mwenyekiti.
Amekosea ile kauli ya kusema kwamba kuna wengine hawachangii na hawaongei kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya timu asiongee. No, mshabiki yoyote hawezi kukosea kwa sababu anaichangia timu kwa kuingia. Ajirekebishe tu, aseme tu kwamba maoni tunayoyatoa tutuzingatie tu kanuni kwamba tusiwatukane viongozi wetu, tuwape maoni ambayo ya kufanyaje, ya kuwaelekeza kwamba kitu fulani kitokea hivi hivi na hivi. Kwa hiyo unapopokea maoni ndo anakurekebisha, lakini ukisema kwamba asitoe maoni, maana yake wewe utajuaje kwamba makosa yako kwa wapi? Maoni ni kawaida, hata wewe unaokuwa kwenye mwenyekiti kwamba kuna vitu ambavyo hata rais anapokea maoni ya watu wengi, malalamishi, kwa sababu ana hivi hivi tuna shida hivi, ndio maana anaitendea nini. Ingekuwa rais apokei maoni, ingekuwa leo nchi ingekuwa inaendeshwa nini vizuri. Kwa hiyo hata kwenye mwikio wa kiongozi wote, jaribu kupokea maoni ya watu, iwe negative iwe positive. Lakini kwa sisi tu wenye nini hawa mafansi wa Simba, tutoe tu maoni kutokana na sheria inavyotaka, tusimtukane, tusimdhihaki, tumpe tu bwana kwamba timu yetu inapaswa iwe hivi, ifanywe hivi hivi na hivi. Yeye atapokea, atafanyia kazi, lakini asituambie tu, asituadhi yake kwamba wewe eti uweze kutoa maoni kwa sababu uchangii. Je, huyo anayekuja uwanjani ni nani? Ni yeye ndo anaingia uwanjani pale kutoa maoni. Kwa maana anaoingia uwanjani ni mashabiki, na mashabiki hata kama wanachama wote hawajakata hizo nini kadi, lakini wale ndo wanaofanyaje, wanaosupport hiyo timu.
Mna neno gani sasa la kumwambia mwenyekiti wenu baada ya kauli hiyo?
Ajirekebishe tu, aombe radhi tu kwa mashabiki tu kwa ajili ya hiyo kauli yake aliyoitoa tu, ili tu sisi tufanyaje tuweze kwenda naye sambamba. Aseme tu kwamba tunapotoa maoni tusitumie lugha kali, tutoe maoni kama kawaida, yeye atapokea, lakini sio kwa kusema tusiongee. Sababu akisema tusiongee na sisi basi tuseme tusije uwanjani, timu yetu itasapotiwa na nani? Maana sisi ni wachezaji wa 10 na ngapi? Wa 12. Maana tukiingia pale uwanjani tunaisupport timu yetu ili tufanyaje iende mbele. Kwa hiyo maoni ni lazima na lazima tuko crash. Ndio maana kuna nini mashabiki wengi walitoa maoni, leo hii tunaona marekebisho yamefanyika, wachezaji wamenunuliwa kutokana na yale maoni, na tunawashtua. Endapo tusipofanya maoni, wale timu pinzani ndio wanataka iwe hivi, wanatuchafua. Kwa hiyo wengine wataongea ubaya, wanatuchafua, lakini sisi tunataka tutoe maoni ili timu yetu fanyaje iende vizuri.
Una neno gani kwa mkutano wa mwaka huu? Wapo ambao wanazungumza ya kwamba mkutano wa Simba mwaka huu kama umekosa mvuto, baadhi ya wanachama hawajatokea, yaani kuna mvuto umekosekana kwa mkutano wa mwaka huu wa mwaka wa Simba. Umeliona hilo?
Mvuto umekosekana kutokana na matokeo ya timu iliyopata dhidi ya Coastal Union, hiyo draw, lakini ni football, unatakiwa Tanzania tubadilike. Mpira upo hivyo, mpira unatakiwa uangalie, kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa, kudraw. Yote unatakiwa uyapokee. Na kama ni timu tushasema sisi Simba ni timu kubwa, ili tujitenganishe sisi mashabiki wa Simba na timu nyingine, tufanye hii timu yetu iwe ukubwa na sisi mashabiki tuwe wakubwa zaidi. Tupotezee matokeo kama yale draw. Huwezi kufunga tu ukasema tu ushinde mechi zote tu, ucheze direct consistency iwe moja ushinde. Kuna mtu wewe binadamu unaweza kuna siku kaamka pia kazini Unaumwa, unajisikia vibaya, unaamka leo ujisikii kwenda kazini, lakini unaomba ruhusa unakaa. The way kama wale wachezaji wetu wako hivyo hivyo, wale sio maroboti, ni wachezaji wanasafiri. Ukiangalia tumetoka Zanzibar, tumekuja tumeenda Dodoma tumecheza, tumetoka Dodoma tumekuja huku, hatujapumzika sana, tuna mechi na Coastal Union. Maana yake zile mechi zilikuwa zimelandana katika kati. Kwa hiyo maana yake hata ule muda wa kupumzika haupatikani. Training siku mbili umefanyaje, umesafiri siku mbili umesafiri. Maana yake tunapaswa tufanyaje, timu yetu tufanyaje, tuwe pamoja nayo na tuwe na mawazo mazuri. Ndio maana unakuta watu wakuja kwenye nini kwa ajili ya kutoa matokeo na wanahofia hiyo mechi inayokuja. Tutoke tuwe pamoja, tuwe wamoja. Hii mechi ni ya kawaida tu. Huyu sisi tuangalie tu pale timu haijaungana, lakini tumecheza nao ngao hisani wameshinda goli moja. Leo tukiungana tukiwa vizuri na hii timu sasa hivi imepata mechi takriban 7-8. Maana yake tukikutana nao wale jamaa tuna uwezo kuwafanya kitu chochote, kwa sababu ni timu tu ya kawaida, na tukitengeneza tu mifumo yetu na kuisupport timu yetu, maana yake tufanyaje, tutawini huo mchezo. Na pia nawaambia tuweze tuisupport timu yetu, twende tukajae pale uwanjani ili tuwape vibe na tuweze tukashinda hiyo mechi.
Kuna comment moja nimekutana nayo inakwambia kwamba wana Simba wameshatoka kudanganywa na viongozi wao, sasa wanaondoka baada ya rais wa Simba, mwekezaji wa Simba Mo kusema ya kwamba kuna project inaenda kufanywa ndani ya Simba, ya maana viwanja vitano vya mazoezi pamoja na vitu vya muhimu ndani ya Simba, gym, lakini pia akazungumzia vitu vingi ambavyo vinaenda kujengwa ndani ya Simba. Hapo nakwambia kwamba tunaendelea tena kudanganywa wana Simba, hakuna chochote ambacho kitatokea.
Au ukiangalia bajeti inayotumika kwa kukodisha kwenda kukodi sehemu nyingine, kama mna sehemu yenu vitu vinawezekana, kwa sababu ukiangalia hela
Kwa mnaamini kwamba kama ile comment inavyosema mnaenda kudanganywa?
hatudanganywi. Tunadanganywa na vipi sasa? Kama wachezaji aliahidi kuwasajili wachezaji wazuri, amewasajili, atawadanganya vipi?
Mmedanganywa uwanja mpaka sasa hivi.